Very good. Karibu sana, karibu sana. Tukitumai kwamba uko mzima kabisa. Tumekuwa na makala mazuri na mchungaji Boniface Makanda. God bless you mchungaji. Always a blessing katika meza hii ya Biblia Waziwazi.
Asante sana. Amen. Amen.
Leo ni siku nyingine, ninajua kwamba utakuwa unatubariki.
Yes, yes. Amen.
Haya ni makala ya Biblia Waziwazi. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili. Mchungaji yuko hapa, subscribe kwa YouTube channel yake Pastor Boniface Makanda, sio?
Naam, naam, naam.
Yangu ikiwa ni Mama Taifa Evah Mwalili, and we are ready to go. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na aina mbalimbali za utukufu. Tayari tumezungumza kuhusiana na governmental glory, Shekinah glory. Tuko wapi leo mchungaji?
Leo tunaingia kitu inaitwa doxa ama dosa.
I tell you. Dosa, doxa, dosa.
Dosa ama doxa.
Ehe.
Maana unajua sasa inategemea mwalimu wako wa Kiingereza, like, maana inaspeliwa DOXA.
Eh. Doxa, okay, sawa.
Doxa, dosa, kitu kama hicho. Sasa doxa ni kiwango cha utukufu fulani. Nataka ujua kwamba chochote ambacho kinafanyika kwa maisha yako, chochote ambacho unapata, you have attracted it. Anything you receive in life, you have attracted it.
You've attracted. Aha.
Including the bad things and the good things, you attract them yourself.
Uh-huh.
Na kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo unapata kwamba watu wanaweza kudhani, hey, huyu mtu ana bahati, huyu mtu ana bahati amepewa hii, sijui ana bahati amepata hii. Sio kuwa na bahati. It's exactly the level of glory you carry that determines the things you receive in life. Unaelewa? Na unapata kwamba kuna watu wengi ambao wanaweza wakakuwa na government glory na wanakosa Shekinah. Now this is frustrating. Having the government glory minus Shekinah is so embarrassing and frustrating. You can imagine having power minus the ability to function in that office. Yani uko na title but without a mantle. Yani title yako wewe ni mhubiri, lakini huwezi ombea hata mosquito peke yake ikatoka. That is very frustrating.
Yes.
Number two, you can imagine having the Shekinah, having the government, yani unaheshimika, unafanya miujiza, but at the same time you look like a pupa, you work like an elephant, you eat like an ant, you have nothing to show.
Yes.
Do you know how much your capacity and your title should match?
Wow.
Naelewa? Your capacity and your title should match.
Naelewa.
And this one gives God the glory. Inafanya unaheshimika kiwango fulani. No.
Yeah.
Doxa inafanya watu wanakupa vitu. Sio kwamba umeitisha, a a. Ni wewe unapewa tu. Mtu anakaa tu anasikia, ai, nasikia. By the way, let me tell you, you start by appreciating the small things before you come to the big ones. Because hata kile kitu kidogo unapewa, yafaa ujue kinakuja because in you there's something called doxa, causing it to come.
Doxa. Yes.
Kuna watu wanatamani kupewa vitu, hawapewi chochote. Lakini wewe unaona tu unapewa, unapewa. Kama nimeona unapewa tu vitu tu because doxa is at work.
Wow.
What does it mean? Kwa mfano, unapata kwamba kuna watu ambao walikuwa na hii doxa katika Biblia ambao nataka tutumie mfano wao. Mtu wa kwanza ni Yesu Kristo.
Ndio.
Yesu Kristo alikuwa na doxa.
Yes.
Na unapata kwamba Yesu popote ambapo alikuwa anaenda, alikuwa anapewa vitu pasipo kuitisha. Unaposoma kitabu cha Luka 19, unapata Biblia inaongea kuhusu mtu mmoja kwa jina Zakayo. Yesu kwa sababu alikuwa amejaa doxa, siku moja akafika kwa nyumba ya Zakayo. Wewe unajua watoza ushuru, tax collectors. Hao jamani, umeinuliwa chai na mtu akanjua hata mmoja?
Wapi? Wapi? Wapi?
Hawezi. Ni wachoyo sana. Huyu jamaa anaitwa Zakayo aliamua kupatia Yesu pesa zake. Yesu aliingia tu kwa nyumba yake. Na Zakayo akasema, kama kuna kitu nimeibia mtu nitalipa mara 4.
Ndio.
And he took a part of the treasure alikuwa nayo akapatia Yesu because in Jesus there's doxa. Kuna mtu mwingine, wakati mwingine tena Yesu huyo huyo mmoja. Mtoto mdogo, na wewe unaelewa vizuri sana, mtoto ukimpa kitu na umuombe anakunyima tena. Wewe ndio umempa, lakini ukimuomba anakataa. Siku moja Yesu akiwa anahubiri, kukafika mahali ni watu wakasikia njaa. Akaomba chakula, mtu ampatie chakula alisha watu. Watu walikataa, lakini mtoto mdogo alimpa. Because when you have doxa glory, nothing can be denied of you. People will be giving you things.
Wow.
Unaelewa eh?
Ehe.
Unapata kwamba siku nyingine Yesu Kristo akaenda akakaa tu mahali. Hakuwa anafanya, alikuwa anafundisha tu wanafunzi. Mwanamke mmoja akachukua mafuta ya dhamana sana, akakuja akamwaga kwa miguu ya Yesu. Yani when you have doxa, people want to do things into your life without you asking for them. But where there's no doxa, you force people to do things. Mbona mniletei maji?
Ndio.
Mbona mninawishi?
Mbona mnipatie chakula?
Mhm.
Mbona nimekaa hapa mfanye hivi?
Mm.
Mbona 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 mbona? Kwa sababu gani?
Hauna doxa.
Hauna doxa. Nothing is attracting things to you.
Najaribu kupiga picha ya mchungaji ambaye hana doxa.
Oi, oi, oi. Wacha nikupatie mfano wa mchungaji ambaye alikuwa hana doxa.
Eh?
Peter. Unaposoma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili.
Eh, eh.
Sura ya pili Biblia inasema kwamba Peter walipokuwa wanaingia ndani, Peter akajaza Roho Mtakatifu.
Mhm.
Matendo ya Mitume sura ya pili.
Mm.
Wajaza Roho Mtakatifu, Peter akaamka na upako na ujasiri, akahubiri.
Mhm.
Watu wangapi waliokoka?
Mhm.
3000 siku ya Pentecost, ndio?
Yes. Mm. Yeah.
Watu 3,000 wakapokea Roho wakaokoka.
Mm.
Kanisa likajaa pale. Hiyo ni Acts chapter 2.
Ndio.
Hiyo ilikuwa nini ilikuwa inafanya watu wanaokoka? Shekinah.
Shekinah.
Sasa ukienda chapter 3, huku Peter bado ako na Shekinah na bado ako na government, maana watu wanamheshimu, akaingia hekaluni katika ile nyumba ilikuwa na mlango mzuri, a beautiful gate.
Mhm. Mhm. Ndio. Yes.
Anaingia mahali pale, this guy is anointed minus money.
Mhm.
Sikia vile Biblia inasema unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Peter alipofika akapata mtu anaomba pesa at the entrance of the gate.
Mm.
Mtu akawakazia macho, akaomba pesa, akitarajia kupokea pesa. Peter alimwangalia na akamwambia, pesa na dhahabu mimi sina.
Mi sina.
Na unajua hakuwa anadanganya because sio kama Biblia ingesema labda alidanganya ama alikisia tu.
Mm. Mhm.
Ni ukweli hakuwa na pesa. Pesa na dhahabu sina.
Mi sina.
Kile niko nacho tu ni kimoja ambacho nitakupatia.
Mm.
Kwa jina la Yesu, amka utembee.
Simama, tembee.
Now you can imagine a pastor of 3,000 members.
Ehe.
Kumbuka Peter alikuwa na shirika wangapi? Waliokoka siku ngapi watu siku moja?
Watu 3,000, ndio.
3,000. Na Biblia inasema kwamba na idadi ya waumini iliongezeka day after day.
Mm.
But hapa Peter anasema kwamba pesa na dhahabu sina.
Yes. Wow.
Hakuwa na pesa.
Mm.
It's so frustrating to be anointed minus money in your pocket.
Minus money. Mm.
Yani umetoka kufufua wafu, umeponya viwete, but the same same viwete ambao wameponya tena unarudi kuanza kuwaomba bus fare ya kupanda gari kwenda.
Mm. Mhm.
It is so embarrassing.
Eh.
Let me tell you, people don't listen to the gospel of a poor man for long.
Mhm. Mhm.
Watakusikiza tu because of what you carry. After that, wakipata miujiza yao wamepotea.
Mhm.
Because who want to sit under a failure?
Hakuna.
Even a family member doesn't want to stand a failure. They will not want to do that.
Mm. Mhm.
Sasa unapata baada ya Peter kuingia kwa mambo akianza kuomba, kitu kilifanyika.
Mhm.
Peter akapokea doxa.
Yes.
Sasa unaanza kuona vitu vinapelekewa Peter.
Mhm.
Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nadhani sura yake ni ya 5 ama ni ya 6 pale.
Wow. Mhm.
Kuna naam, unapata sasa nadhani sura ya 5 about Anania na Safira.
Tuangalie. Mhm.
Unaelewa eh?
Yes, yeah, ndio hiyo, ndio hiyo. Ni chapter 5.
Ni chapter 5 eh?
Mm.
Ehe, sasa kwa sababu ya hiyo ya chapter 5 unapata kwamba Peter sasa wamepata nini?
Mhm. Mm.
Amepata utukufu unaitwa doxa.
Doxa, yeah.
Sasa Biblia inasema watu walikuwa wanabeba vitu wanapeleka miguuni pa nani? Pa mitume.
Mhm.
Sasa Peter ambaye huyu Peter mmoja huyu ambaye alisema fedha na dhahabu sina, sasa anaambia watu wa kwamba tuchague madeacons, mashamanzi ambao watatusaidia kupatia watu chakula.
Mm. Sina. Yeah. Mhm. Wow.
Why? Ametoa wapi chakula sasa?
Wow. Ehe. Doxa imeingia.
Doxa inaanza kufanya kazi. Sasa huyu Peter, because doxa is at work, Anania na Safira wanauza vitu zote, wanatakana wapelekee Peter nani?
Hey. Yes. Mm.
Pesa.
Mhm. Mm.
Wakaficha. Let me tell you, wakati doxa glory iko at work, Mungu anaamuru watu kukuletea vitu.
Mhm.
Na ijapokuwa hizo vitu ni zao, lakini Mungu ameamuru akuletee.
Hallelujah. Ndio. Amewaamuru. Yes.
Wakificha, Mungu anawaua.
Why?
Anania na Safira, si mali ilikuwa ni yao, lakini walikuwa wanatakana wapelekee nani?
Ehe. Peter.
Peter. Walipokatalia, one by one walikufa.
Yeah.
Why?
Mm.
Doxa glory causes people to bring things to you without you struggling or asking for.
Mhm. Mhm.
Look at this. Kuna vijana hata kanisani unapata kijana ako tu hivi hivi na hafanyi chochote, lakini akipanga mkutano, watu wanaleta tu pesa, wanaleta tu pesa.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa harusi anapanga harusi, watu wanaleta tu pesa. Na yule kijana mzuri mzuri ambaye anakuanga kanisani busy kwa maombi because hana doxa, watu hawaleti chochote, hata commitment, hata pledge, amekazana kwa maombi, lakini hii utukufu haifanyi kazi.
Mm. Yes. Mm. Yeye amekazana kwa maombi. Ehe.
They receive nothing.
Wow.
When doxa glory is at work, you attain things without you struggling.
Wow. Wow.
Now we need this as a church, whereby mtu anakaa tu anaamua, hey pastor, nimeonelea hii gari nilete kanisani nifanye kazi.
Yes. Si ndio?
Dada Eva, nimeangalia nikaona hii TV kubwa hii, Kwa nyumba yangu sitaki, nataka wewe utumie.
Mm. Mm.
Dada Eva, nimeonelea hivi. So people start bringing things to you. Why?
Amen. Amen.
Because Doxa glory is at work in your life.
Doxa. Amen. Amen.
Na hii utapata namna gani?
Yeah.
Number one, najua kuna mtu anauliza, "Pastor, mi nataka hiyo doxa, nataka watu wanipe vitu, nataka things." Sasa how do you receive? Because they want it, right?
Yes.
But how do you receive it? Number one, you must be a faithful tither.
Aha, hapo sasa.
Kuna watu wameibia Mungu sana, wamempiga Mungu ngeta,
Na, kabisa, na wamekaza mkono birika.
wanapiga Mungu ngeta, yani wamekaza, they don't tithe.
Yeah.
Na wanataka Doxa glory ifanye kazi.
Mm.
It doesn't work. What does Galatians 6:7 say?
Mm. Yeah.
Galatians 6:7 nasema kwamba msidhihakiwe, Mungu hadanganyiki, chochote apandacho mtu ndicho atavuna.
Ndicho atavuna.
So you can imagine, if you are not a good tither, you are not going to receive that.
Ndio. Mm.
Number two, if you are not a giver.
Mm-hmm. Yes.
Biblia inasema kitabu cha Luke 6:38 ya kwamba patieni watu vitu nanyi pia mtapewa kiwango kile kile ambacho kimesindiliwa kikasukwasukwa.
Mm. Ndio. Mm. Mm-hmm. Ndio.
The same measure will be given to.
Yes.
So if you are a giver, people will give things to you.
Mm.
You can't miss out on that.
Amen.
Another thing is kingdom service.
Amen. Mm.
When you put the kingdom of God, like you make your kingdom of God a priority, God makes you a priority.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Umeelewa hiyo?
Nimeelewa? Elewa.
When you make the kingdom a priority, kingdom service a priority, God makes you a priority.
Yes. Mm.
When you serve God, you commit about everything else, all other things will be added to you.
Ndio. Mm. Mm. Yes. Wow.
Ndiposa Matthew 6:33 inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hizi vingine zitaongezewa.
Mm. Mm-hmm. Vitaongezewa.
How I pray that this year mashabiki wetu na wafuasi wetu ambao wanatufuata Biblia Waziwazi na katika vipindi vyetu vya redio watakuwa wanapokea vitu miraculous mpaka wanashindwa, ai, nini imefanyika hapa?
Yes. Yes. Mm. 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 Amen. Amen.
Because they will be coming. They will be coming.
Amen. I receive, I receive.
Hey, we declare that Doxa will manifest in their lives.
Amen. Mm, mm, mm.
Even the things you are not qualified for, they will come to you.
Yes. In Jesus' name.
Why? Because you are operating in this level of Doxa glory.
Amen. Amen.
In Jesus' name.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Hii ni Doxa glory.
Ah, hata na mimi nimepokea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Lakini kumbuka, be a giver, be a tither, na utaona vile Mungu.
Amen. Yes. Kingdom service.
Yes, kingdom service, Doxa inafunguka kabisa.
Yes. Hallelujah.
Wow. Hapo siwezi nikaongezea lingine. Uwe na wakati mzuri.
Amen.
Imekuwa ni Biblia Waziwazi.
Amen.
Amen.